Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Video hii kufikie wewe mtalaka wa kwangu ambao ni Mfaume. Natoa video hii manake wewe ndiyo mume ulionioa mimi, wala sio huyo mke wako aliyenioa mimi. Kwa sasa hivi mimi pia ni mke wa mtu, tena kwa nikaha, ndoa ya halali. Wewe na wewe una ndoa yako ya halali na mke wako. Nitakushangaa sana wakati unajiita rijal, unaruhusu mke wako anisikililie mimi uchungu, azungumze mambo ya kirongo, mambo ya kinafiki, wakwati anaeka mswala anaswali na akijua anachokizungumzia kwenye mitandao ni urongo. Hususan pia wewe unachozungumzia kwenye mitandao ni urongo. Ukiongea kuhusu mambo na ruhani na sultani, Mfaume, mbele ya haki lillah ya Mwenyezi Mungu, deep down, bila kumuogopa Mwenyezi Mungu, ni mimi niliyekupandishia na nikakwambia uko na ruhani anaitwa fulani fulani, mpaka dhikri mimi nikakufanyia. Na hata huyo ruhani kwa sasa hayuko kwako, bado yuko kwangu mimi. Mfaume, maneno unayozungumza hapa, unazungumza maneno ambayo Mwenyezi Mungu hayamfurahishi. Nitakushangaa sana wewe na mke wako mnakuja kwenye mitandao mnanidiskasi mimi, mtu ambaye niliwahi kuwasaidia. Mimi ambao niliwahi kuwasaidia, mnakuja kwenye mitandao. Nimekuwa msaada kwa familia yenu, nimekuwa msaada kwako wewe, kwa bibi yako, kwa watoto wako. Mimi ushai kwenda kotini mara moja kusimama kizimbani, mara hii moja kwa kesi yangu ya 2019, si kesi ya uwizi, 2019, na nilikulipa. Mfaume, kama wewe ni rijal, wewe ni mcha Mungu, wewe waswali, ebu tafadhali, heshima si utumwa. Nadhani hata tulipokuwa tukanana kwenye TikTok, ulikuja kwa inbox yangu kwanza ukaanza kuniambia wajua nina nini na nini, nikamwambia wewe kama una chochote changu wewe tuma. Mwisho ukaniambia mimi kwamba niko nazo message, huwezi kubali nipate shida wewe ukiwa, kwa sababu bado uko na ile mapenzi na mimi. Niko paka na voice recording yako, mke wako hajui. Mfaume, wewe huku niacha mimi, mimi ndo nilikwambia nimechoka. Maanake tukizungumza last Saturday, hata uambie watu nilikoko naoga, I was having bath, na tuliongea zaidi ya masaa 2 tarehe 22, siwezi sahau Mfaume, ndio niliongea na wewe sana, na ukaniambia niache kuja kwenye mitandao, huna ubaya na mimi na uko tayari turudi tena kwenye uhusiano wetu. Lakini baada ya siku 3, maanake ulinitafuta mwenyewe na namba yako ya Airtel, mimi sijui namba zako, ulinipigia mwenyewe namba zako za Airtel, tukaenda mpaka skuli tukachukua barua za watoto, bibi yako hajui Mary, na ni mwaka jana huko Novemba mwisho mwisho, tukaenda na wewe mpaka shuleni Aga Khan, tukarudi mpaka Makadara Hospital, tukarudi mpaka Savana nikiwa na wewe, wakati hata Mary hajui. Kwa hivyo ninachokuambia ndugu yangu mtalaka, heshima si utumwa, tuheshimiane, mimi, wewe na huyo mke wako. Mary hakunioa mimi, na wala kidini na Kiislamu haruhusiwi kuja kunizungumzia mimi hapa. Kama angelikuwa na nguvu angekuwa kitambo, mimi hangeniruhusu mimi niolewe na wewe, lakini aliniruhusu mimi niolewe na wewe, hakuwa na nguvu. Hakunizungumzia wakati huo, wakati mimi ni mke wako, hajazungumzia sasa wakati mimi ni mtalaka wako. Kiislamu haifai, mwambie waswali bure. Kwa hivyo kuanzia leo mimi na nyinyi abadan, katu katu, mbali mbali. Mimi ni mke wa mtu na wewe ni mume wa mtu, tuheshimiane, tupeane mipaka. Mfaume, niheshimu ni kuheshimu. Mary hajanioa, ulinioa wewe na mimi nikakomba talaka mimi, ukajaiandika wewe. Kwanza ukaiandika feki, nilipogundua ni feki ndo nikakupeleka mbio ukaandika original. Kwa hivyo Mfaume, heshima si hutuma. Kama nitakoko nimekukwaza, nimekuongelea vibaya, basi swamahani, naona utaniswamehe. Sina ubaya na wewe, na ukae maisha mema ya kheri yenye fanaka. Shukran. Mary, wewe ndo confused element.
If I can say, wewe ndio confused element, wewe Mary wa Mfaume, ambapo bila kunitaja mimi hupati followers. Hawa followers umepata kwa jina yangu. Na unajua akaunti yako tutairamba. Kwa sababu hata jana umechekesha watu sana. Oh, Amali tangu awe na Mfaume hajailala na Mfaume. Mara ghafla, hey, mtu atakuwa atamiscarriage vipi mimba alafu avae always? Sasa mtu akimiscarriage mimba huwa anafaa kutembea hivi hivi asiweke kitu, yani ama mtu akimiscarriage mimba hakuna damu inatoka. Jana umechekwa wewe mwanamke, alafu unaniambia mimi ni confused element while you are the one who is confused element. Wewe mtu amemiscarriage unasema hata mevya yangu akamuona amevaa pad alafu anasema ame miscarriage. Like seriously? Wadau, mtu ame miscarriage aga kumbaga havai pad waga damu hakuna, mtu akimiscarriage ndio ujue ni dunderhead. Unakaa hapo kwenye lazima uniseme, alafu watu wameshakujua wewe ndio unaforce Mfaume aongee. Manake watu wengi mimi ndamjua Mfaume. Mfaume hana tabia vile mbona unazoona wewe. Yaani kila mmoja kulaumu wewe. Hata maongezi yako na huyo Mfaume ni tofauti. Yaani kama wewe ndio ulinioa mimi, watu wanasema wewe Mary ni kama alikuoa wewe. Mwanamke wa tata, mimi nina mume wangu, nina mume wangu ndani. Handsome boy mjini, wengi wamgombania, amewapiga na chini. Nina mume wangu zaidi ya huyo wako. Halafu unakosa kazi, unaposti barua ya 25th. Alioleta shida hiyo barua ni nani? Kumbe tarehe 6 Disemba hukua tulivyowacheka. Hata posti mambo ya rent. Mambo ya rent alipita kitambo. Tarehe 6 ulikuwa wapi nilipokuwa live Njiwa? Una ujinga, utoto mwingi. Ambia watu madera nilikununulia yangu, bwanako nguo alizovaa zangu, nimestai familia yenu, nimesaidia familia yenu. Mkisema sijui kunde mbaazi pojo, sijui nini nini, kila kitu nimewafanyia mimi. School fees hamulipagi, nikaja nikakilia mimi school fees. Yani wewe uongea vitu, yani mimi baga sikutajaji. Wewe ndo wanitaje. Sasa sikizia leo. Leo kiteza account enda na maji. Leo tutakuwa live. Watu hawa utapenda. Na kama mwanamke kweli, maana wewe haunaga bundle. Kwako tukija tutahanghang. Njoo hapa kwetu tutakupandisha. Wewe umeweza kutaja watu mwenyewe huna shape, huna sura, uko mweusi kama makaa, watumia filter. Hata mimi sipotumia filter I'm brown. Wewe basi waambie watu nilikuja kwako nikakuchukulia bwana live ukiwa na nikaondoka na mume nikaja naye kwangu nyumbani. Na nilikuja kwako nikamchukua. Nilikuja kwako nikamchukua tena kwa nina ndoa ya wiki 2 tu. Na nikaja nikamchukua mume wangu nikaja naye. Wewe uogopi? Mbona sijakuona hapa kwangu? Alafu nitamshtaki Amali, nishtaki mali kote nataka kwenda. For information, sina muda nao chokora wako, sina muda nao mtu wako. Don't tafute likes ama utafute sympathy na mimi. Amali ni brand, Amali za brand. Huwezi hata bwanako anajua mimi ni star. Yeye mwenyewe uzungumza ama star. Wewe unatafuta followers na ukitaka hiyo account yako iende, endelea kunitafuta. Ukitaka account yako iende, endelea kunitafuta. Haya.
Jamaa amekorogeka juu ashike wapi, mara tetea huyu tetea huyu, lakini watu wenyewe zi jamani, yote hii ya nini eh? Si uishi tu kinyakusa, yani kioji, you be real. We umeadhirika, umejulikana, mambo huyawezi. Si tumbaki tuangalie, si eti kujibu hatuwezi, lakini twakuchora tu tuone mwisho wako mgani. Ai jamani, kizaazaa. Januari itatuonyesha mambo mingi, na hapa ni mambo ya chi chi to the world. Nani amenuna? Chi to the world. Yaani mwanamke jasiri ni yule mwanamke anajua mimi renti yangu nalipa vipi, watoto wangu wasoma vipi na wanakula vipi. Hata skuli tulikuwa twafundishwa house, sijui ndio hiyo shelter, food and nini. We ni shelter, food and nini? Ilikuwa ni ha? Yeah, shelter, food and clothing. Hapo ndio kweli twajua kweli wewe ni jasiri, lakini prrrr, pa, prrrr, pa.
Ndo tuko jamani, tumekaa twachora twaangalia izara hilo. Hapa ni Chi to the world, kimekuramba hilo. Mtu mzima ovyo, we uogopi? Mi naogopa Digda, twende nalo, hamna kitu. Chi.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.